Akafuatia na Papa Alexander wa kwanza kuanzia mwaka 105 hadi mwaka 115. Ameishi muda mrefu gerezani. Kwa namna gani? Endelea kufuatilia maandiko matakatifu na kwa kupata historia zaidi. Papa wa saba, Mtakatifu Sixtus wa kwanza, ambaye baba mtakatifu huyu alidumu kuanzia mwaka 115 hadi mwaka 125. Jina lake huunganishwa na nguo zinazotumiwa altareni. Kwa namna gani unaweza kufuatilia maandiko matakatifu, mafundisho kanisa, ili kujua zaidi? Baba Mtakatifu wa nane aliyemlisi Baba Mtakatifu Sixtus ni Baba Mtakatifu Telesforus kuanzia mwaka 125 hadi mwaka 136. Alianzisha mtindo wa kufunga Kwaresma. Wakati wake wimbo Utukufu kwa Mungu Juu ulitungwa, aliuweka siku ya Pasaka. Baada ya Baba Mtakatifu Telesforus alifuatia Baba Mtakatifu Igimus au Ignusi. Baba Mtakatifu Ignusi alidumu kuanzia mwaka 136 hadi mwaka 140. Asili ya madaraja katika upadre yahusishwa na jina lake. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Upashanaji Media, ama kwa kifupi U Media, endelea kufuatilia kujua historia ya mababa watakatifu kuanzia Mtakatifu Petro hadi kufikia Baba Mtakatifu Francisco. Ungana nami mtoto wa mama Uncle Tom Mpanji, U Media Mbeya, na turejee kutazama orodha hii ya mababa watakatifu, ambapo Baba Mtakatifu wa 10 alikuwa ni Mtakatifu Piusi wa kwanza aliyedumu katika kiti cha alifa wa Mtakatifu Petro toka mwaka 140 hadi mwaka 155. Alikufa shahidi na kuzikwa karibu na kaburi la Mtakatifu Petro. Baba Mtakatifu wa 11 alikuwa ni Mtakatifu Aniseti kuanzia mwaka 155 hadi mwaka 166, mzaliwa wa Syria. Akafuatia na Baba Mtakatifu Sotero kuanzia mwaka 166 hadi mwaka 175. Baba Mtakatifu wa 13 ni Mtakatifu Eleuterio kuanzia mwaka 175 hadi mwaka 189. Uzushi wa Montanusi unafikia kilele chake. Mateso ya Mtakatifu Cecilia shahidi mwaka 177. Akafuatia Mtakatifu Victori kuanzia mwaka 189 hadi mwaka 199. Alikuwa mwenye msimamo mkali juu ya maaskofu wa Asia ambao walitaka kubadilisha tarehe ya Pasaka. Baba Mtakatifu wa 15 ni Seferinusi aliyedumu kuanzia mwaka 199 hadi mwaka 217. Alikuwa papa wakati wa madhulumu ya Kaisari Alexander Severus.